Nikusihi na kueleza kuwa hii ni ligi bora zaidi na yenye vitu vingi mno vya kujivunia. Ni MKANGO Cup, na leo hii ikitukutanisha hapa kwenye viwanja vya Mnyembele. Na nikueleza kuwa Mnyembele wameibuka kwa goli 3-2 za Dortmund. Na hapa niko na coach wa Dortmund. Mwalimu, kwanza pole kwa matokeo haya.
Haina shida, tunashukuru, yote ni moja ya mchezo.
Ilionekana kipindi cha kwanza umekuja vizuri zaidi, lakini mambo yakabadilika, yakawa ndivyo sivyo. Tueleze ulikuwa mawapi leo hii?
Ni kweli mpira ndivyo ulivyo. Unaweza ukaja ukajipanga, mwenzako akaja na plan B. Kwa hiyo alivyokuja yeye aliona madhaifu yangu yako wapi, akatumia madhaifu yake kuniadhibu. Mechi
Unafikiri uimara wa Mnyembele hasa ulikuwa wapi?
Mnyembele ni timu ya kawaida sana. Ni mistake tu ambazo zilizotokea kwenye timu yangu.
Pole na nikutakie maandalizi mema pia kwa mechi ya pili.
Okay, maandalizi mema na mechi bado ziko nyingi. Na hakika na waahidi wana Dortmund. Mechi ya kwanza nimepoteza, ila kombe linakuja uwanjani kwangu Dortmund, kwenye uwanja wangu. Asante.
Asante. Naam, ni kocha huyo wa Dortmund akiwaahidi mashabiki wa timu yake kuwa mara ya pili kwenye game lazima ibuke na ushindi. Lakini hapa niko na coach wa Mnyembele FC ambaye leo hii meno yake 32 yako nje. Mwalimu, kwanza hongera kwa haya matokeo.
Nashukuru sana.
Siri hasa ilikuwa wapi unafikiri, na uliona kwamba mpinzani wako alikuwa udhaifu kwenye upande huku mpaka ukawini leo hii mechi ya leo?
Nafikiri mchezo ulikuwa umebalance, lakini vijana wangu na vijana ambao miili yao bado inaruhusu kucheza mpira, kwa mfano Kylian Mbappe na wengineo bado miili yao ipo vizuri, lakini wenzetu nafikiri vijana wao umri umeenda kidogo, kwa hiyo walikuwa wanazidiwa kasi na vijana wangu.
Ni mechi ya pili sasa unaiendea, jambo la kwanza limekwisha hili, unafikiri unaweza ukajiandaa kwa namna gani ili kuzivuna tena pointi tatu muhimu?
Mimi kwa maandalizi ni bingwa wa maandalizi, kwa hiyo sina hofu. Mchezo wote ambao utakuwepo mbele yangu ni ushindi tu, na kombe linakuja kupigwa hapa Santiago Bernabeu Mnyembele.
Mashabiki wa soka, mashabiki wa timu ya Mnyembele FC bila shaka wamekupa support zaidi na nimeona wakishangilia mno. Neno zuri kwao, neno ambalo unahisi litakuwa na furaha zaidi kwao ni lipi?
Kwanza nawaahidi ushindi mechi zote ambazo zipo mbele yangu. Kwa hiyo mimi niwaombe waje uwanjani kwa wingi, waendelee kuja kuisupport timu yao. Timu yao ina vijana wadogo ambao wana vipaji vikubwa, kwa hiyo waje wasapoti timu yao na matokeo tutawapatia.
Asante na kila laheri pia kwenye mechi yako ya pili.
Asante sana kiongozi.
Naam, ni mwalimu huyo wa Mnyembele FC akijivunia kile ambacho kimetokea kwa muda wote wa dakika 90, lakini hapa niko na team captain kwa upande wa Dortmund Philemon. Umeonekana kucheza vizuri zaidi, lakini kuna kitu kilikuwa hakiko sawa baina yako wewe na mtu ambaye ulikuwa unapacha naye. Unafikiri mawasiliano kwa nini yalikuwa hafifu kati yenu?
Hamna, hiyo ni hali tu ya mchezo. Hiyo ni hali tu ya mchezo, ni makosa madogo madogo wenzetu wakayatumia.
Leo hii labda kama ungekuwa mwalimu, labda ungekuwa coach wa Dortmund, matokeo haya yangekufanya ufanye nini kwenye kikosi chako?
Matokeo sio mazuri. Kiufupi matokeo sio mazuri, ila bado hatujakata tamaa kwa sababu tuna kikosi bora. Tutaendelea kujifua ili kufanya vizuri timu mechi zijazo. Kuna makosa tu madogo madogo kama unavyojua mpira, makosa madogo madogo mwenzako akiyatumia inakuwa tu advantage kwa mwenzako. Kwa hiyo mimi nahisi tumecheza vizuri, hamna alocheza vibaya, hamna alotuangusha. Wote tumecheza kwa ushirikiano, ila matokeo ni lazima tu timu moja itaondoka na ushindi. Kuna ushindi, kuna suluhu. Kwa hiyo ushindi umepatikana kwa wenzetu, ndio changamoto inatupa ambayo sisi tujifue kwa mechi ijayo.
Naam, niwape pole kwa haya matokeo, lakini pia ni watakie kila la heri kwenye game yenu ya pili.
Tunashukuru.
Naam, ni captain wa timu hii ya Dortmund, lakini hapa niko na Yusuf Mkango kwa upande wa Mnyembele FC ambaye leo ameonyesha uwezo mzuri kweli. Kwanza hongera kwa uwezo wako Yusuf.
Asante bwana.
Siri hasa ilikuwa wapi zaidi unawachukua zaidi mabeki wa Dortmund? Ni uwezo ama ni maelekezo ya mwalimu?
Uwezo na kipaji pia mnacho.
Neno zuri zaidi kwa mashabiki wa Mnyembele FC.
Bwana nasema nashukuru sana kwa matokeo tuliyopata. Bana, kipindi cha kwanza tulivyoingia kama tulilesi fulani, ila kipindi cha pili tulivyotoka tulishauriana, jamani, hii mechi tutakuwa tupate ushindi. Mwenyezi Mungu atujalia tumepata ushindi, tunashukuru.
Bila shaka ni maelezo ya kocha na nguvu pia mashabiki ndio sababu pia kufanya mpate ushindi kwenye kiwanja cha nyumbani.
Ya kocha kuhamasisha kwamba tupambane, hii mechi ni ya muhimu sana kwetu. Kupata pointi tatu nyumbani. Wachezaji tukao morali tukapambana, tunashukuru Mungu tupata pointi tatu. Tunashukuru.
Hongereni na asante pia.
Asante.
Naam, ni Yusuf Mkango huyo akifanya vizuri kweli kweli, na niseme kuwa hii ni ligi bora zaidi ya MKANGO Cup, na kwa sasa tuna sign out. Mimi ni Nasri Matingi Samzee wa Radha, niko na Alpha Mtonga nyuma ya kamera. Imeisha hii, kesho bado majaliwa tutakuwa kwenye viwanja vya soka. Kwaheri, bye bye.